Eti Pacome. Pacome ukimpeleka Uarabuni kwanza anamshangaa. Kule Uarabuni Misri mtaje Chama ndo anashtuka. Eti mtaje Pacome kule. Wao wanashangaa Waarabu Pacome ndo nani? Ila angemuona Chama angeshtuka. Sio Pacome. Na ndio hiki kitu Yanga anachofeli. Hata msimu uliopita wametolewa kumdharau Chama. Chama zarauliki kabingwa. Mpaka leo hii ukienda kwenye draw za kafu ukifungua, mchezaji mwenye goli nyingi klabu bingwa Chama, mchezaji mwenye assist nyingi Chama, mchezaji mwenye tuzo nyingi za wiki Chama. Alafu unamdharau vipi mchezaji design hiyo? Na ndio maana sisi Simba tulipokwama, tumekwama sisi. Tukasema hatuna budi kumrudisha Chama, tusione aibu. Na huu ndio ukubwa wa taasisi. Taasisi siku zote inafanya maamuzi magumu kwa kuiokoa nini? Taasisi. Kweli tukimrudisha Chama tunaweza tukapata aibu, fedhea, lakini bado tuiokoe taasisi. Ndio maana Simba amefumba macho, wamemrudisha Chama. Yaani Chama alivyotua tu pale Simba, kwanza kuongea maneno mawili tu. Chama kuongea maneno mangapi? Mawili tu.
Alisemaje?
Yaani mawili. Kwanza kawaita kina Kibu wale kina nini kina nani hao wote kina Selemani Mwalimu kawaita wote kikao. Akachukua zile mechi za zamani kipindi wanacheza. Huko analia Chama. Mnaona Simba kipindi anacheza. Simba ilikuwa anacheza hivi. Nyinyi mnachezaje Simba? Chama analia. Nyinyi mnachezaje Simba? Kuanzia leo mimi nacheza namba 10, nyinyi ndio mcheze mbele. Chama anapanda ndege bana anafika Tunisia kuongea mpaka sasa hivi aongea. Ukimuuliza kitu anakuonyesha mguu. Yaani anakuambia mguu ndio utajibu, sio mimi. Yaani Chama ukimsemesha anakuonyesha mguu hivi. Kwa hiyo majibu mtayapata kesho, mtamwona Clatous Chota Chama Mamba Lusaka. Kesho anafanya revolution na ndio tunaanza mahesabu ya Simba kufuzu. Sisi ndio wenye kibali ya michuano ya Kafu, sio timu yoyote kwa hapa Tanzania. Kama unabisha, nyinyi si mnakaga risiti za Simba, si mnazitunzaga risiti za Simba. Na kuahidi Simba hawezi kwenda, Yanga hawezi kwenda robo. Yanga hawezi kwenda robo. Nisikilize nachokwambia. Simba sana pointi na ndio timu itaenda robo finali. Na mtakumbuka maneno yangu. Mtasema yule nabii au nani kaongea. Mtakumbuka haya maneno yangu. Mimi sinamjua Yanga. Mimi nishakaa na Ally Kamwe nikawa nampigia mahesabu msimu uliopita. Nikamwambia Yanga upiti, nikampigia mahesabu. Kama anayopiga mimi akabisha, Yanga kupita kweli. Najua udhaifu wa Yanga ni Waarabu. Yaani Yanga atahangaika huku si mashujaa kwa Waarabu tu, shughuli imeisha. Ndio kama leo kule. Kama leo kule leo Kero akajipaka ruka ruka ndo akamweka mfukoni, shughuli ikaisha. Wewe unaruka ruka kwa Mwarabu. Kuna mchezaji ana thamani ya mchezaji mmoja yule nani? Mshume anaitwa nani yule mmoja? Au mjui wapi? Acha waandishi nisaidieni yule mchezaji wa bilioni 7. Kuna mchezaji pale wa bilioni 7 yule wa Mwarabu yule si nani si ukoi si nani anapita pembeni kwenye chaki. Yule ni bilioni 7 sawa sana kikosi cha Yanga chote. Yeye huyo mmoja. Efu wewe ukafunge Mwarabu. Kesho unakaa unamsikiliza Silafa yetu Yanga kimataifa, si Yanga, Yanga kimataifa kwa Mwarabu. Pira kunuti limepigwa pira kunuti bwana. Mtu anapiga liamdi imepigwa huku imefushwa huku. Kunuti kwa swade imerudi hivi. Kazi moja tu wenyewe kazi ameipata leo. Eh.
Wamepata nafasi Young Africans.
Ndio.
Nafasi ile kipindi cha kwanza kile.
Eh.
Wamefurahi kweli.
Kuna kitu nakuonyesha kwanza. Baba, kuna kitu nakuonyesha.
Ndio receipt.
Ah, sorry si. Simba amemposti huyu. Kapokea simu baada ya wajomba kufungwa. Kapokea simu mjomba.
Ah, hebu wewe picha.
Kama Simba ameposti peji ya Simba hapa.
Juu kwa juu.
Nifanyeje kwa juu?
Eh, kwa juu hapa kidogo.
Haya. Umeona? Wameposti. Simba Kapokea simu.
Inamaanisha nini hiyo?
Wamemwambia bwana wale ndugu wenye roho mbaya walio kusimanga washapigwa leo huko na Waarabu. Sasa kwanza umesikia? Chama ana hasira. Anataka arudishe ufalme wake. Anataka arudishe ufalme wake. Sio watoto wanaleta dharau. Watoto wanaleta dharau, kwani anataka arudishe ufalme wake. Yaani ule ufalme wake wa zamani anataka urudishe sasa hivi. Mavara kesho utakuja kushuhudia mguu wa Chama tena. Ndio utajua kwamba Chama ni Simba, Simba ni Chama. Kesho hiyo inaitwa Chama ni Simba, Simba ni Chama.
Ameenda kwa pensheni Simba. Mbona kama mnageuka?
Ah, mchezaji akitoka kwetu akaenda Yanga hatuwezi tukamuongelea vizuri kusema ukweli, yaani tuache unafiki. Hatuwezi tukampamba mchezaji, lakini ubora wa mchezaji unabaki pale pale. Chama ni mchezaji mwenye ubora mkubwa sana Tanzania hapa, na kitu usikujua Mavara, labda niwasaidie hii Tanzania hii Simba sisi mfumo wetu lazima tumtumie namba 10 Nature. Ah, kuna namba 10 gani Nature mwingine Tanzania ukimtoa Chama? Unaweza kunitajia? Nani utampata namba 10? Namba 10 asilia ni Chama.